Amina ma.
Sasa mashaka ni mapando ya kishetani.
Ndio.
Kwani mimi nikiomba mimi Mungu anasikia mimi? Anasikia, si umeoga wewe? Ndio maana sasa hivi tunatengeneza makamanda wa kushambulia kambi ya adui.
Ndio. Yes mama.
Wewe mwenye mashaka mashaka, jiingize umo umo, utaponea umo umo.
Ndio. Yes, glory.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Naona mzee ananiangalia pale, anashangaa tu, anaona kuna majaruba tena kumbe mwenzangu ndio hivyo tumekutana mjini hapa. Ya Mungu mengi mjini hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Namkuta mtu anakali kiti. Kumbe muulize historia yake.
Ndio.
Atakwambia. Sasa unajua Mungu akikusaidia utamheshimu Mungu. Kwani wale ambao wanainuliwa na maadui na shetani kwa wanaenda kila mwaka kutoa makafara huko?
Ndio.
Wanaendaga. Mzee nimerudi, mambo kidogo yameni nyoke nyoke, chukua hela kidogo hizi hapa. Lakini kwa Mungu, Mungu akimwona mtu hapa, muda wake tu. Shughuli.
Ndio.
Tumetangaza maombi ya shukrani hapa. Mimi nilikuwa safari, nilikuwa Arusha. Lakini nilikuwa nafuatilia, watu walikuwa hawapo kanisani. Nilikuwa Arusha. Lakini watu hawakuja kumshukuru Bwana, watu hawataki.
Ndio.
Mmegusa mahali pake.
Yes.
Pole. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni jambo jema kumshukuru Bwana
Yes.
kwa yale aliyoyafanya, kwa yale ambayo hajafanya, umshukuru Bwana.
Yes, amina.
Wewe una Mungu gani mwingine mwenzangu wewe? Si ni huyu Mungu wetu huyu? Umshukuru huyo huyo.
Ndio.
Kama amekupa asante, bado hujapata pia mwambie asante, utapata.
Ndio mama.
Hana upendeleo.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, glory.
Mateso na mahangaiko ni pando la kishetani. Mateso, mahangaiko, mtu hana amani, unasikia una furaha, unasikia siku kama umechoka choka, kama kuchanganyikiwa changanyikiwa fulani hivi, ni pando la kishetani.
Ndio.
Mungu hajatupa roho ya hofu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tasoma mwenyewe kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Kuna mtu mmoja kwenye nchi ya Wagerasi. Mtu huyu wakati Yesu anashuka kutoka chomboni, akaona mtu huyu anaishi makaburini, anajikatakata. Hakuna aliyeweza kumshika yule mtu. Sasa ile roho, yale mapando ya shetani, roho za mauti zikampeleka makaburini. Ile ni pando la kuishi makaburini. Yaani kujitenga na watu, kukaa peke yako peke yako ni pando la shetani.
Ndio mama.
Yaani unakosa hata mtu kumwambia nasikia naumwa na kichwa, nasikia kizunguzungu.
Yes.
Huna, umekaa peke yako tu, ni pando la kishetani.
Ndio.
Ili akunyongelee huko huko. Labda anakusumbua wewe, mwingine ameshapita hapo, mwingine keshafaulu, mwingine ameshashinda hapo. Ukimwambia anakuambia mbona njia iko hapa, pita hapa. Bwana asifiwe.
Ndio. Yes, amina.
Toka haraka unamshukuru Bwana. Lakini pia angalizo, si wote wa kuwaambia.
Yes.
Naongea.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huyo mtu akajikatakata, akataabishwa, akahangaika. Lakini alipokutana na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, iskarabateli sorobotalakatama.
Kristo. Yes.
Yesu Kristo alipotokezea mbele ya mtu yule eneo la makaburini, pepo akaanza kusema tuna nini na wewe?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ifike mahali uwepo wako uathiri kazi za shetani.
Yes, glory. Ndio.
Saluni unayosuka wewe, ukikaa mwenye pepo hapo asiingie.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kutabika, kuhangaika ni pando la adui. Inuka kwa miguu yako.
Yes.